One of the characters hapa, ule alitoka hii party, ali ni get in trouble, ama ni mi na Ian in trouble, like this was like 7 months back, because we knew he was a fake one, and I think when we did that, of course mi nilibashiwa, nikaambiwa sijui chochote kile nasema, alafu Ian akakuwa bashed for always agreeing with me.
Well. So I think, or rather I hope hii ndio the last time nafanya hii story ya Rapcha na nani na Prophet Habakkuk, cause nimeireview mara kadhaa kwa hii channel na wase wanaweza feel kama like nimeireview sana na pia inaweza pia ikakaa vibaya. So I hope this is the last time I'm reviewing this story of Rapcha the Scientist and Prophet Habakkuk Makarios. Yeah, so Prophet Habakkuk Makarios, umesikia venye amesema. So actually alikuwa na review story ya Malala kutoka UD, I mean DCP, na akarelate hiyo story na of course break up yao na Rapcha, na alikuwa ana relate to hiyo story na hiyo story. So yeah, so but I find it to be very funny how Prophet Habakkuk anakuwa vague with these issues, so with the issue of their breakup, cause kama akuwa na makosa, mi na expect asikue vague na hii story. Yeah, so unasikia venye anasema hapo, sijui one of them alikuwa ametoka hiyo chama yao, and we all know that person that is referring to ni Rapcha the Scientist. Yeah, so but kitu yenye amesema hapo, anasema ati this guy, he was always against them. That sounds very funny because Rapcha alikuwa anajitolea sana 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 kusupport Iko Nini Podcast, na hawezi sema ati alikuwa always against akina Prophet Habakkuk na what they were doing. I suppose this were long term friends na umse angewaifanya kitu kama hiyo, rather akuaga ati ako always against Prophet Habakkuk na what he was building. So yeah, so that's one fact. Ukiwa na beste na anakusupport kwa kitu unadu, then ukamu tuambie venye maybe mkosane kiasi venye walikosana, and then uanze kutushow venye how this guy was always against you. Ina sound funny because sometimes vitu waga zinafanyika, you will always kosana, and your maturity will always define, or rather will tell whether you guys will be able to reconcile or not. Cause Prophet Habakkuk anafanyaga stori za siasa hapo na waga na review siasa hapo, na yeye anaweza kuambia mse kama Ruto na Uhunye pia walikuwa mamorio sana 2013 huko, but wakati vitu zilifika katikati, vitu zikaanza, mambo ikachemuka na Ruto akaamua kutengeneza UDA na mambo ikakuwa hivyo, Uhunye akaunga baba mkono. So you can't say that ati sasa Ruto was always against Kenyatta. You understand? Ni venye tu makosa waga inafanyika along the way. Unapata you guys are friends but you differ in opinions. So huwezi anza kusema sasa juu we differ in opinions, you've been always against what I stand for. Unajua? So Prophet Habakkuk hapo wenyewe nimeona kama amefanya ufala kuaddress hii issue hivyo. And another point is, why you being vague? Usikuwe vague. If you know you are on the right side now, you never made any mistake, kuwa tu straightforward, useme wenyewe Rapcha pia alitutoka na he was always against us. Don't be vague ati uanze kusema kurelate hiyo story na story ingine. Just be open. Yeah, na inakuwaga ni hivyo cause Rapcha alicome out, alikuwa amekuwa quiet sana na alicome out akasema yenyewe this guy amekuwa akifanya hivi na hivi na hivi, And he was not vague about anything. But ever since at your statement, you've never responded to it. Sahi ndio una respond, but you're still being vague about it. Unasema, "Hey, this guy was always against us, so nini nini." So mi naweza ambia Prophet Habakkuk, please don't be vague. Na actually kitu unafaa ufanye ni unafaa kuanza kusupport hata hiyo channel ya nani, ya Rapcha the Scientist, inaitwa Chizi. Usupport machizi pale. So juu pia huyu msee alispend a lot of time kukuja kubuild nini hiyo platform yako bana. Huyu ni msee alikuwa amekusupport sana, alikuwa anatokeaga daily daily, or rather sijui alikuwa anatokea how many times, alikuwa amemention sijui ni twice or thrice per week. Alikuwa na make sure tu manzee lazima atokee, mbaki mmechapa hiyo nini, hiyo the weekend update, na ilikuwa noma sana actually. That's one, hiyo ndio segment moja mi ilikuwa imeni attract to Iko Nini Podcast. Yeah, but I'm not saying that I'm not a fan of, I'm no longer a fan of Iko Nini. I'm still a fan of Iko Nini, na pia I'm a fan of nini inaitwa aje, Chizi Podcast. Yeah, so hawa wase wote mi na watchigi content zao, na they are such great people wenye waga tuna try kuwa emulate, unajua tunataka kuwa kama hawa wase in terms of the success that they have been able to like achieve, unajua. Ni wase wame kwa industry na they understand a lot. Tunaweza taka pia wakuje watu mentor na watu show, hii stuff inafanywa hivi, inafanywa hivi. So yeah, so Prophet Habakkuk manze, don't be vague about anything. Just come out and speak openly, eh? Usianze kuwa vague vague nini nini about anything. Because pia ya Rapcha pia alikuwa too open with everything na akashare all that he had, or rather all that he felt like he needs to share. 'Cause watu walikuwa wanashangaa, "Hey, mbona Raya amenyamaza hivyo sana?" Huu Raya alimtoa, alimtandika pale during story ya nani, I mean, si Octo, Kali alimtandika hapo kwa show live, alafu huu Raya akabaki amenyamaza tu. Alienda wapi? Tunamwona tu Chizi pale naongelea hii story. So yeah, so tunasema na si ati natetea nani Rapcha, pia kuna vida pia naenda kudrop soon. I think by the time unawatch hii itakuwa ishatoka, itakuwa hapo down. Pia nitakuwa na show Rapcha vitu kadhaa zenye pia alishare kwa hiyo statement yenye alibaki ametoa. Yeah, so yeah, tubaki tumesubscribe na tushare na hii vida bana ifikie Prophet Habakkuk manze.